All the way from the slopes of Mount Kenya. Give it up for one and only Jasper.
Kasmane baita murume yo.
Yo.
Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Yeah. Kasmane baita murume yo. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kabebe na songa na big G. Masura kata mimi ni BOG. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo.
Ah, Kakamega, habari zenu? Mko salama? Nges, nimekuja na nini kutoka mahali nalala mpaka hapa? Sipi sapisi. Sipi? Kapicha pichi. Na kama ni kikubwa? Hipicha pichi. Sasa mimi nimekuja na rupisa. Hey! Ah, nimefurahi sana kukua hapa. Unajua huko Meru kuna kitu tunatafunanga. Huku pia kuna kitu mnatafunanga, mna ya mizizi. Lakini sasa ya huko kwetu inafanyanga tunakuwa na mafikira. Yetu ni ya kufikiria, yenu ni ya kutenda. Nimefurahi sana kukua hapa. Najua nyinyi kama Waluhya mumeambiwa sana mambo ya kukula, si ndio? Sasa mnafikiri mimi ndio nitakosa kuambia, kwani mimi ni special? Unajua saa zingine nyinyi ndio huwa mnajiseti nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe tu. Mimi hata kichwa yangu haiko huko kwa chakula. Alafu hauwezi kosana na Mluhya akwambie tu kitu ya kawaida, lazima isound kama chakula. Umekasirisha Mluhya, badala akwambia nitakupiga makofi, anakwambia nitakusiaga makofi. Sasa hapo tayari umesia. Mluhya amekasirika na wewe, anataka kukulaani, hawezi kulaani ya kawaida. Utasikia ango, shetani akulambe uso. Sasa hapo ushalamba na wewe sio glucose. Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kukua hapa. Wiki iliyopita nilikuwa Mombasa. Sema Mombasa. Na kitu ya kwanza ukitoka Mombasa, swali ya kwanza unaulizangwa ni wapi coconut? Coconut ziko juu ya coconut tree. Ni maswali gani hizo sasa? Wewe ushaipanda kwa mwembe ukashuka na malenge bro? Ama nimekuwa mkunaji, sasa mimi ni mkunaji. Eh? Swali ya pili inakuanga Mombasa iko aje? Mombasa ni Mombasa bro, Mombasa haijaibadilika, si ndio? Mombasa bado iko na zile pembe mbili na maji ya chumvi. Ama ulikuwa unataka nichote na kibuyu nikuje nikuletee uonje? Mombasa haiwezi badilika. Mombasa ni Mombasa. Sawa sawa. Sio kama Kakamega. Kakamega wakati mmevuna vizuri huku mahindi na miwa, Mombasa, Kakamega sasa inakuanga Mombasa. Msidhani hatujui hapa sherehe inapigangwa hapa hivi wakati mmevuna. Tunajua vizuri sana. Na hakuna siku hata moja safari ya Mombasa ishaikosa kukua exciting bro. Mimi nakumbuka safari yangu ya kwanza kuenda Mombasa. Nilikuwa class 7. Mwalimu akakuja akasema hii tamu ikiisha tunaenda Mombasa. Ai. Wacha wapigie sasa wazazi simu. Baba yangu akaambiwa tunaenda Mombasa. Akasikia wivu njoo unaenda mbele yake. Njoo Mombasa ni Mombasa bro. Akapigia mwalimu simu akamwambia unaona huyo jamaa? Mwambie asipofikisha 300 marks Mombasa ataendelea kuionea kwa kitabu ya GHC. Na hata kwa hiyo kitabu najua hata iona kwa sababu asomangi. Sawa sawa. Nikajua sasa nyinyi mnanijaribu. Hakuna vile nitakosa kuenda wapi? Juu Mombasa si place ya kawaida bro. Mombasa ni Mombasa. Nikajua hii tamu sasa naenda kuwasomea.
Nilikuwa nasoma mpaka vitu hazisomangu, ingredients, table of contents. Nani anasomanga ingredients? Ushaisoma mpaka wanafunzi wengine waanze kupanic. Ah, wewe na utatumalizia knowledge. Wacha iishe. Wacha pia mimi nipate hizo 400 ma. Si kwani ni 400 goats? Si hata mimi naweza pata 400. Haya ndio mimi hiyo nikasoma bro. Nilikuwa nasoma, ukikuja kunisumbua hivi na kugeukia pia wewe nakusomea. Sikuwa nataka utoto. Kusoma kusoma. Siku ya mtihani ikafika. Hakuna kitu kizuri kama unaangalia maswali, unaona hizi zote nilikuwa nimesomea. Unasikianga ni kama mamako ndiye aliset hiyo exam. Zinapita tu A B C D, unaweka D. A B C D, unaweka C. Zinaenda mzuri. Sawa sawa. Siku ya results ikafika. 299. Ushaiona results usikie umeshikwa hapa hivi na asthma. Ushaiangalia results zako usikie unaumwa na kichwa kwa mguu. Kitu ilikuwa inaniambia enda kwa huyo mwalimu umwambie fungua server tena. Sikuwa nataka utoto. As we speak, mimi Mombasa nimekuja kuenda hiyo last week. Na hiyo inatupatia lesson moja. Sio kila wakati ukishindwa unafaa kuleta chaos. Juu mimi wakati niliona siwezi enda Mombasa, nilikuwa nataka nijiangushe chini, niende staff room, akikataa niende kwa headmaster, akikataa niende kwa district commissioner, kwani 40 kilometers ziko wapi? Kitu ikaniambia tulia, siku moja utaenda Mombasa, juu Mombasa iendi mahali. Mombasa. Asanteni sana.
All right, show your love for Cash Waiter Murume, yo!
Stop. Ah, si nimesema stop ni nini wewe? Wewe ndiye nimesikia hapo unaimbishia watu. Uninyunyizie maji saa hii na hii baridi. Nani anataka kunyunyiziwa maji? Nyunyizie maji na hii baridi. Mnasikia hiyo? Hebu sema. Hey, nani ako na mtu wake atumie anisaidie naye? Saa hii, saa hii. Saidiane saa hii. Shika baba. Onja onja hii pole pole. Kula venye ulikuwa unakula school fees. Moi kasonga hivi unakasonga tu pole pole ukitoka kwa mfuko. Kidogo kidogo kanaisha na ujui, unastukia unakula earphones. Na usikii. Unastukia ile reggae ulikuwa unasikiza kwani imeenda wapi? Kumbe umekula ngoma. Kwanza tusichana Tomeru tumejaa huku. Kina Mpenda. Kina Mpenda wamejaa huku, mimi nilikuja huku kutafuta msungu. Lazima nipate njoni. Nyika yani hapo. Lazima nipeleke huko UK, nitakuwa nawatumia tu mapaundi mapaundi mapaundi. Mtajua mjui. Kumbe Njoni mwenyewe hata yeye hapangi kurundi huko UK. Asa nunua kasamba hapa Timau. My friend, utapigwa na malindi hapa maisha yako yote. Sema hapa hivi, I'm looking for my Njoni, nonsense. Rundi nyumbani ukalime. Una utoto sana. Nanyuki is not like Nairobi. Nairobi is a den of thieves. You mess around Nairobi, unaibiwa mpaka confidence. I have been attacked twice, by the way. This is very serious. Mimi nimeatakiwa Nairobi mara mpaka nimehama. This is a story I want to share with you. Nimeataka kama uko huku Nanyuki unataka kwenda Nairobi kuhaso, usiende kuishi Githurai. Sawa sawa? Githurai usiende kuishi Githurai. Sawa sawa? Mimi nimeatakiwa mara ya kwanza, it was a burglary. Tulikuwa tumelala, walikuja sijui kama walituspray na vitu, wakaingia, wakachukua kila kitu. Kila kitu. Angalia mwenzako mwambie, ushaibiwa mpaka fruit of the Holy Spirit. Asubuhi unatafuta kindness, hakuna. Kindness, self confidence, hakuna. Wamechukua mpaka joy. Nani anachukuanga joy? Na sote tunajua joy comes in the morning. There was no joy in the morning. It was gone. Walinifagia.
Hiyo siku waliniibia property, sijakataa. But the second time now, aisha, aisha, aisha. Hii sasa nayo ilikuwa sinema. Tumeketi hapo na Kaberia tunatengeneza mistari yetu tu kwa nyumba kitu 6:30 hivi jioni tumeketi hapo. Kidogo kidogo nikaona mtu ameingia. Nikajua huyo ni best yangu tu, si ndivyo wanaingianga. Ndio hata nisiangalie, lakini ameingia akaenda mpaka side ya kitchen. Ai, naangalia. Tukakutana na yeye. Kuna ka moment kana kuanga hapo kaa. Ama mimi ndio simjui. Ni kama kandinje ishiti fulani kana kwambianga sijui ni yeye ama ni nani. Nikashiti fulani. Nikifikiria kama nikiateka ndio niliona ametoa kakitu. Alitoa tu kakitu hapa kachuma fulani akanionyesha. Now, wacha nikwambie kitu kuhusu hako kachuma. Hako kachuma ukionyeshwa mara ya kwanza inakucontrol. Ukiambiwa enda left unaenda, enda right unaenda, piga magoti unapiga. Hakuna kitu singefanya hiyo siku. Nimepiga magoti. Kamuizi mwingine akaingia sasa wakakuwa wawili, ako kaingia kalikuwa kafupi hivi. Anatoshana hivi, nimepiga magoti tumetoshana. Kaanza kuniongelesha vibaya, we, ni nini? Ni nini umepiga magoti na bado tumetoshana? Kamwambia enda ulize nyanyako. Kimoyo moyo, singetaka nipige risasi hapo. Ni vibaya sana. Wakaanza kunifunga, wakatufunga, walitufunga na manguo, waliingia bedroom wakatufunga na manguo, mikono nyuma, miguu nyuma, wametufunga. Sasa tuko hapo hivyo, wameanza sasa kutuuliza maswali hapo hivyo. Hey, wallet iko wapi? Kamwambia sisi hata wewe utoe yako. Kimoyo moyo, singetaka. Akachukua wallet, akatoa pesa, nini nini, amechukua wallet, wamechukua. Sasa kitu waliniibia nikasikia vibaya ni chain. Unajua hizi machain nilikuwa naingia nazo kwa juu mimi ni mtesi. Wamechukua wakaniuliza chain ziko wapi, nikajua oi hizo zimeenda. Na walikuwa na audacity ya kuniuliza ni original. Nikamwangalia nikamuuliza what do you think? Kimoyo moyo, si siwezi jaribu. Thank you so much. Thank you very much.
Yenyewe tufungue roho. Kama una feel story ya kumwaga pombe ni mbaya, check. Yenyewe story ni mbaya bana. Wewe unajua watu wanamwaga pombe kwa environment. Sasa environment inalewa tu sasa. Mpaka Kariobangi mtaro ilikuwa inaenda straight imeanza kuenda hivi. Wewe unaangalia mpaka inzi zimeacha kufly zinatembea. Mbuzi imekula hapo. Mbuzi mpaka imeacha kuwa na tabia za mbuzi, iko na tabia za umbwa. Me me me. Mosquito inaingia ukilala. Unaona hii mosquito yenyewe haiko soba. Badala kutafuta kwa kitanda inakutafuta chini ya kitanda. Kila mtu kwa human na kila mali maisha uko na two sides of the coin. Mimi huambianga kuna watu wa something na watu wa ka something. Ndio maana hata kwa madaktari kuna daktari tajiri na daktari maskini. Kuna mwalimu anakuanga na pesa na mwalimu hananga. Hata wezi kwa hivyo kuna wezi kuwa na pesa na kuna wezi hawananga kitu. Kwanza makidnapper. Kuna wale makidnapper wananga pesa, wakiiba mtoto wanamfungia kwa room ya giza, alafu wanampatika kidheri ndio wapige simu waitishe ransom. Lakini kuna wale makidnapper wako na 3 bedroom Kileleshwa. Wakikidnap mtoto wanamfungia kwa bedroom moja. Iko na TV, iko na PlayStation, iko na doli. Mtoto wa Kariobangi aliangukia hao makidnapper. Mimi nakwambia mtoto alikaa hivi, TV, PlayStation, aliambiwa andike namba ya mzazi akaandika wrong number. Yaani ameletewa sausage, ameletewa mayai. By saa 9 alikuwa anaita kidnapper daddy. Unaona vile watoto wakifika hiyo point ya kupigia mzazi simu kama amekidnapiwa, wanaongea na fear ile ya mom, they are going to kill me mom, mom please send the money. Pia huyo alikuwa analia. Mama, Odhis unalia nini? Furaha. Furaha. Umekula? Umekula nini? Sausage. Jana mayai, asubuhi pizza. Patia kidnapper simu.
Hey, kidnapper, mbona mchukuangi wa mama? Mtoto alikuwa amekidnapiwa anarudi kama amenona. We are all human, hata vile si react. Madem na wanaume ni different. Unaonanga stories za kucancel date? Eh? Research has it that dem akicancel date ako busy. Lakini mwanaume akicancel date ako na ingine. Juu dem uko na date moja, amesema kesho atakutana na Kevo saa 10. Ikibackfire hana ingine. Mwanaume utega mbili, ndio moja ikianguka kuna backup plan. Sasa hizi mbili lazima zishikiliwange hadi last minute. Ah, niaje Sharon, tunakutana? Ah, poa poa, kesho saa 9. Ah, sawa. Niaje Stacy? Kesho saa 9 tuko on. Sawa. Anakaanga hivi anangoja mmoja mdisappoint. Anakaa saa 9 inakaribia na kuna mwenye amedisappoint. Sasa hapo ndio ye uchuja ule mwenye anakuangaa mrahisi anata Stacy kwa to get. Wacha ni cancel Karo na call Karo. Karo sema kuangukia. Manze nimeangukia shughuli fulani nikaona itakuwa tricky. Fanya hivi, tufanye next week basi. Tukutane next week. Poa. Ana call Stacy. Stacy tumesema ni saa 9. Okay, hata mama amenituma siwezi make. Ile date ingine huamushwa within a short time. Karo nimeona we ni important kushinda job yangu. Check, check, check. Manze nilitafuta nguo ya white nikakosa. Mpaka nikaamua kumatch tie na sura. Kuna siku wazungu watatu walikuja kutafuta talent ya kuact. Hawakupenda siku yao. Wamekuja wakaambia mtu, okay, when we say action, you take this phone, then you run away. When we say cut, you stop. Haya ikaanza. Action! Huyo msee alichukua hiyo simu na akaenda kabisa. Cut! Akakata kona. Sasa unajua uongo kwa kila mahali na kila mahali pali watu danganya sana ni kwa CV. Kwanza hapo kwa referees. Kaa ushaye kwa referee na mtu check. Yaani mtu anatafuta kazi, ufika kwa referee anaanza kupeana kazi. Uko hapo umekaa unapigiwa kasimu from nowhere. Ni aje nimekuandika lawyer mahali. Ukipigiwa simu ongea ka lawyer, sawa sawa? Ah, sawa. Ukishindwa kuongea useme uko kotini. Hapo. Mtu ameambiwa kwa lawyer, siku ile anapigiwa simu ako kwa stage ya matatu. Anapigiwa simu, hello, pipi, beba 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 beba. Are we speaking to lawyer Kevin? Yes, yes, I'm in court, niko kotini. But you can hear noise, pipi, beba beba. Ni kesi ya gari, ni kesi ya gari. Na sasa kuna trend late ya watu kuandika kwa referee madem zao na mabibi zao. Juu hawawezi wa betray. Mtu anaandika manzi yake kwa referees hapo anaandika referees manager. Agnes Muthoni, manager sijui kampuni gani. Dem anapigiwa. Kumbe hao madem ndio fanya wanaume wasipate job. Usiwahi academy yako kwa CV juu akiambiwa job ni ya kutoka mapema, atakusifu upate hiyo job. Ah, the job will be starting from 8 to 12. Okay, he's hardworking, he's passionate, he has respect. That guy, you need that guy. Wacha ambiwe, the job will be starting from 8 to 10 p.m. at night. He's in discipline, he fights bosses. Okay, sisemi msimchukue, lakini mkimchukua msiregret. Lakini mademu hupendana bado. Ndio maana mademu hata mkiachana saa hii, unajua mademu wakiachana saa hii ukonfirmiana after every 1 minute. Umefika? Ah, niko kwa stage ndio nachukua gari. Nini next? Ah, ndio nimelipa do. Ka kidogo. Ehe, uko? Ah, ndio sasa nashuka, kondana amebaki na change yangu na ngoja. Okay, ukifika kwao niambie. Wao confirm every detail. Wanaume wameachana saa hii. Ah, strong, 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 strong. Wanapatana after 6 months. Ile siku ulifika poa mtu wangu. Mademu wanapendana. Ndio maana mpaka dem akipoteza kifunguu ni rahisi alale kwa dem mwingine. Sasa Janet, poa. Ah, nimepoteza key, naweza kama uko sleepover. Ah, kama hata tunaweza ona movie. Mwanaume jaribu kupigia mwanaume mwenzako simu saa 5 ya usiku atupoteza kifunguu. Ni aje Timo?
Ni aje mtu wangu, simu za usiku, kwani kuna emergency? Nimepoteza key. Pole pole. So nilikuwa nataka nikam nilale huko nivunje. Vunja mlango bro. Kwani una chuma? Nini? Usiwa hata ukikam kulala huko bado kesho utavunja. Ni nini wewe? Wacha huyo mwanaume apigiwe na demu. Hello mambo, nimepoteza key. Umepoteza key? So nilikuwa nataka uni advice vile naweza vunja mlango. Usiwahi vunja mlango usiku. Ukitaka kukosana na majirani, vunja hiyo mlango. Mimi sikwambii ukam, lakini ukifeel hakuna option unaweza pitia, unajua? Unajua keja ni kubwa, unaweza lala kwa sitting room, nilale kwa bedroom na ni bed sitter. Anakaa kidogo dem anafika. Nimefika nimeona acha nikam nilale huko. Poa poa, feel free, mimi nishakula, nikulala tu sasa. Hata acha hata nifunge mlango. Usifunge, unajua nilikuwa na boy wangu kutoka tao. So nikaona acha tukuje naye hapa. Ulisema hiyo kifuli inatoshanaje? Check, check, check.